Twende hapa pande hii. Angalia kama ile madhabahu ile ilishika Wasini kwa mfano. Ile area, yale maduka. Kuna maduka ile ya zamani ilijengwa imebaki. Eh? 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 Wasini. Hakuna maduka. Unaona? Sasa yale madhabahu ya pale haitaki maduka. Ndio ile nilikuwa nakwambia, mtu anakuja anajenga duka kubwa. Akishaijenga anachukua maduka yote ya ile area. Na uraba nikosi kitu. Kaga nikosi cha bandu babitu amacha mndu mwetu. Na ukiangalia unakuta kioski chashangilia mnyango ana imbilia hao metamu. Dadi. Bwana asifiwe sana. Unajua lazima wapendwa muweze kuelewa hii mambo. Ukiona hiyo area ni vile ya kuingilia hapa mbele, alafu ndio mtu kwa kundeki. Na ni kadogo tu, haishabuki kama kingine kiko pale chini. Nje ya kwenda mbali. Kutoka sisi, mimi niko mdogo, sasa hivi si nimezeeka. Tulikuwa tunakutaka kubeba vitabu hapa juu ndani. Tukienda nayo Rome. Ilikuwa hivyo hivyo. Ede kalikishida horu. Nakutaga ndizi, malimau, hivyo hivyo tu. Na yenyewe ikienda inaendaga ikifika 2000 wachachua kama chalaki sana. Alafu inashukishwa, itabaki chumvi ile ndogo ndogo ya kupima. Ilikuwa suni ya shilingi 2, ni hivyo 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 hivyo. Na makaji ya Kitaita na ngomba ramagu bara shilingi sana sana. Hivyo hivyo. Na hakuna siku itaenda juu. Na hiyo area yote hakuna
Hakuna maduka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yale duka ambayo ilikuwa inaonekana ni ile ya watu wa machakajaga. Tamwande jiko maana chokaro yafu. Unanipata sasa?
Amen.
Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio wakati mwingi mimi wanataka kufundisha mwelewe. Na hayo madhabahu kama hamwezi kung'ang'ana mkaivunja na ikakubali kwamba imevunjika, hata makanisa ya nguvu ya Mungu hamtaipata. Unanielewa? Maana ile waliweka limit. Mtu amejenga kama ni duka akasema naga ndikuna ungu chaga kushinda japo. Uwaga kushinda japo. Ishi japo ni shikanya. Na hivyo basi. Unaona nilo?
Amen.
Nimejenga na ndio kuna ungu chaga kuliko japo. Uchaga japoni ukaga shajipoye zaidi japoni bomoa. Na hivyo shuda nilo lakini Bwana sana. Mimi nataka kufundisha kama mambo yale ambayo mimi nimeyaona nimeyapitia ili na wewe uweze kuelewa. No, kuelewa. Unaona kama pale unaona pale pale kuna nyumba ilijengwa pale ikawa hii area isijengwe nyumba zingine. Mtu akija kujenga anajenga ya inaitwaje? Yeah? Yaani zinaitwaje hizi nyumba? Tutazitaje?
Abantu
Kwa mfano nyumba zinataka ni ploti inajengwa, ploti kubwa tu. Kuna nyumba inakuja inajengwa hapa ya mabati ya kuweka
tools. Tools.
Store, alafu na pale wa mafundi watalalia. Sasa alafu inaambiwa hiyo nyumba ndio mwisho wake itakuja kuwa
Jiko.
Sasa si nyumba itakuwa imepimwa kabisa na msingi kabisa. Kama madhabahu haijavunjika hakuna kitu hapo. Anasifiwe sana.
Amen.
Nedebona amrunapa. Eshika Yedeshoka mpaka huku. Eche kabwadwa msingi boru. Na iliposhikwa mgoso bandu osukusika ndumainde ngeta kwa msingi kwa bwadwa ndumainde nikichabonyeka ocha seta mkwake ai me mwana he nabasikira nende kindoyi ende mbulia mali kwa jua kali. Aliwacha msingi ikiwa imefika na alikuwa amejenga kabisa, na bila kujua yeye akakuja akaambiwa ipele kwa pima bada ai na pima ichi ai kwa kwa pima inchi lala ai ai echi na ichi hai chincha bana bapo oh ai ichangira vitanda vibilole ili kanyango hivyo ikimaliza usiku ile jamaa akakuja kaja kashikele matofali kwa mbunini na ukadeda mala mgoswa manyaki osukusika di mwana bwai na besikira bodu ende hashakireti nkwatangera ngukuri salama kabisa kuku zitakuwa nyingi. Aise runa pale kufia huko jua uko ni kali, pesa ile alikuja nazo machi ni ya kununua tena, maji ni mbali. Posho mali aliwacha shamba ikiwa ya maji, alienda kwa kreti. Sasa saa hii kijana yake mkubwa ndo anakustuka, ai hapa ataipanie kamala maba yede chadebu sitana debi kama bamba. Aliingia kiwewewewe, amepasua miti ameuza, utainua na nini? Hivyo basi walikuandikia wewe utajenga. Na sasa hilo madhabahu kama hutang'ang'ana uyavunje hutajenga. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa muelewe. Katika boma yetu kuna baba zetu wale walikuwa wameandikiwa kujenga, lakini baba yangu hakuandikiwa ajenge. Unanipata? Kuliandikwa kusipatikane nini? Mjengo. Baba naye akang'ang'ana, naye hakujua. Kaja kajenga nyumba matras kama hii. Baba si amekufa, nyumba imebaki hakuna kitu. Hai. Lele baba nani mbie bona ini iri trasi mchabikiria mabambaline chinde wafu. Tale marasimio gachaboru. Ai, taitrasi aboneki ikomekeo. Sasa sisi ndo hatujui. Abo gaba nge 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 nge. Nenda mlole ya zima iye komeka na kwani italetwa. Ilienda kufungwa hiyo boma isijenge nyumba. Hivyo ni basi. Tuna nilo? Na ndiposa unakuta mtu anaweza kapima nyumba na haijengeki. Na si ati yule mtu hana pesa. Kuna daktari mmoja alikuja hapa. Daktari mkubwa kama yeye saini yake hakuna uwezo kufanya operation. Hata kama ameenda wapi. Ngumu. Lakini huyo jamaa hana nyumba. Alikuja hapa. Na yeye anafurahia nyumba ya pesa mingi. Akifika kama ni mtu wa rent anakuja na iangalia. Sasa si nyumba haina vioo eh. Ah. Nitaweka. Anaweka akitengeneza akimaliza na halali hapo. Yeye ni mtu wa masafari. Mara ameitwa wapi? Mara ameitwa wapi? Mara ameitwa wapi? Na kwake hajajenga. Kama anakuja nyumbani anakomboa gari. Yeye hana haja ya kununua gari. Kesho anakuja na Prado. Kesho kutwa anakuja na SUV inaitwa VX sijui nini. Nafikiri huyu jamaa amebadilisha magari na hana gari.